Mtazamaji, msemo wa kwamba mui huwa mwema umepata maana kwenye kisa cha jamaa mmoja kwa jina Thomas Mutune aliyetumikia miaka 30 gerezani kutokana na ulanguzi wa dawa za kulevya. Hata hivyo, kutokana na ari yake ya kutumikia kifungo hicho, alikamilisha kifungo hicho na kuondoka gerezani akiwa wakili aliyehitimu katika taaluma hiyo. Mutune alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na alitumikia kifungo hicho katika gereza la Kamiti baada ya kuhukumiwa katika mahakama ya Milimani.
Ama na wanaume kwa hii kazi ya Justice Defenders.
Later times and season. It was his time to be in prison.
Mama, ujitambulishe.
Yes.
Mutune, this has been my home the last maybe 10 years. Thomas Mutune is a family man. He was married before he was arrested. He has two children. And Kenya Prison Service took me as one of their family members. It has molded me, gave me a chance to read, gave me a chance to enlarge myself, and gave me a chance to recognize myself.
In Kenya, we work to ensure that people behind bars achieve justice. We know that justice is not a one-way thing. It cuts both ways. So we ensure that we train paralegals within prisons. And we also have those that we train to study bachelors of laws behind bars.
During the time he had been in custody, he enrolled in various courses, from counseling, from sign language, and now is due to also graduate in law from Strathmore University this coming November.